Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Karibu tena kuungana nasi kwenye matangazo ya moja kwa moja. Ni tarehe 10 Julai 2026, siku ya Ijumaa, majira ni saa 10 alasiri. Tupo katikati ya jiji la Tanga. Kwa wale ambao ni wataalamu ama ni wenyeji wa Tanga wanafahamu maeneo haya, wanayaita ni roundabout ya mabanda ya Papa. Upande wetu wa moja kwa moja unaelekea msikiti wa Madina, lakini tuna Pangani Road ambapo ndipo tunaelekea kwenye barabara kuu iendayo Shamsul Maarifi katika viwanja vya Duga. Uko nami Hassan Makanya na Jua la Elimu TV na Khairia TV na Shamsul Maarif Online TV ambao tunakuletea matangazo ya moja kwa moja wakati huu. Ifuatayo ni zafa ya kimataifa itakayoongozwa na mwenyewe mudiri wa taasisi ya Shamsul Maarif Sheikh Samiri Sadiki Tunutu ambaye amepata nafasi ya kuhudhuriwa na wageni mbalimbali kutoka sehemu mbalimbali za ndani ya Tanga na nje pia. Kama ambavyo tulipokea kwenye matangazo yetu yaliyopita, tunaye Sheikh Samiri Zulfikari kutokea kule Zanzibari, lakini tunaye Sheikh Osman Hamisi kutokea jijini Dar es Salaam, tunaye Sheikh wa mkoa wa Pwani Sheikh Basi Mtupa, lakini pia tunaye Sheikh wa mkoa wa Dodoma Sheikh Rajab Mustafa, lakini tuna ugeni mzito kutokea kule nchini Yemen ambao ni Ahlubaiti hawa masharifu na vipenzi wa Mtume Muhammad. Si hao tu, lakini leo tunatarajia kupokea ugeni mzito zaidi wa Mheshimiwa Mufti wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Alhaji Abubakar bin Zubair wa Mbwana ambaye atahudhuria kuhitimisha kilele cha maazimisho ya kielimu. Ili uweze kupata faida, burudani na elimu kupitia Jua la Elimu TV, Khairia TV na Shamsul Maarif, tunakuomba uguse alama ya neno subscribe katika chaneli zetu ili wa kwanza kupata habari kwa wakati sahihi. Tunakuletea karibu yako watu mbalimbali wakujuze mawili matatu kuhusiana na siku ya leo ili uweze kunufaika na kupata burudani kupitia wao. Andamana nami Hassan Makanya, shukran lak. Amenikumbusha kameramani wangu kaka yangu Mselem kwamba moja ya watu muhimu sana ambao wamepata nafasi ya kushiriki hadhara yetu hii ni Sheikh Shaban Pembe, mhadhiri wa kimataifa na dai wa kisasa kabisa ambaye anafahamika kwa kugonga nyoyo za watu huko mitandaoni YouTube na Facebook na Instagram. Sheikh Pembe yupo na huenda leo tukasikia neno lake moja. Endelea kuwa nasi. Jua la Elimu TV na Khairia TV, lakini tukiwa tumeongozana na Shamsul Maarif TV, tunakuletea karibu yako upate kuzungumza na wageni wetu ambao wamepata nafasi ya kushiriki sherehe hii za mwaka 2026 ambapo leo tarehe 10 Julai siku ya Ijumaa ni siku ya kilele. Tunao wageni wengi, lakini leo tupate kuzungumza na moja katika wageni wetu ambao wamepata nafasi ya kushiriki siku hii tukufu ya leo. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera na pole kwa harakati za Maarifi kuanza mwanzo mpaka leo.
Asante, asante, asante.
Kwa faida ya wanaotufuatilia, waeleze majina yako, lakini unatokea wapi mpaka leo uko hapa Maarifi?
Majina langu naitwa Shabani Huseni almaarufu Shabani Gegeju.
Naam, kutokea
Natokea Manzese, mtaa wa Kilimani, mkoa wa Dar es Salaam. Kwa hiyo maarufu kule najulikana kwa jina la Ustadhi Gegeju.
Mwaka 2026 kilele cha maazimisho ya kielimu Shamsul Maarifi. Umepata nafasi ya kuhudhuria sherehe hizi mara ngapi tangia umepata ufahamu wa kwamba wewe ni mwana maarifi?
Alhamdulillah, mimi nimeanza kuhudhuria sherehe hizi tangu mwaka 2003 nilipoletwa kuwa mwanafunzi wa Shamsul Maarif. Kwa hivyo nimehudhuria sherehe nyingi za Shamsul Maarif, alhamdulillah, mpaka leo ya tarehe ya 2026 ni takriban nyingi, kwa sababu mwaka niliokuambia tangu tulikuwa tunasoma tukaondoka tukaenda kutafuta maisha, lakini bado tuna ule uzalendo wa kupenda kwetu na kurudi tulipotoka. Kwa hiyo tumehudhuria Maarifi tukiwa tuna wanafunzi, lakini tunahudhuria Maarifi tukiwa sasa ni wengine ni walimu, wengine ni wadau, wengine ni watoto wa Shamsul Maarif. Kwa hiyo tunakuja nyumbani sasa. Kwa hiyo ni miaka mingi nahudhuria sherehe za Shamsul Maarif.
Waeleze watazamaji furaha ulionayo ya kupata nafasi ya kushiriki tukio hili azimu la mwaka 2026.
Wallahi sherehe siwezi kuielezea ni aina gani, kwa sababu kwanza nikifika viwanja hivi vya Madina, viwanja vya Shamsul Maarifi, nakumbuka mbali. Nakumbuka nilikuwa na watu, tulikuwa watoto, tunakumbuka mambo ya utotoni, mambo ya kiwanafunzi.
Mambo ya kusumbua walimu wakati mwingine. Kwa hiyo tunakumbuka mengi sana ya nyuma, mambo ambayo kuna mengine yanatuletea furaha, kuna mengine yanatuletea huzuni, lakini katika safari ya mwanadamu. Lakini tunapokuja katika viwanja kama hivi tunakumbuka mbali na furaha yake hii kwetu sisi watu wa Shamsul Maarifi inakuwa si tu sherehe za Maulid bali ni sikukuu. Yaani hii kwetu sisi ni sikukuu kubwa katika sherehe za Shamsul Maarif. Ndio maana mtu huwa hataki kukosa sherehe za Shamsul Maarif kwa sababu anaona kuna sehemu ya mwili wake imepungua siku ya leo ikimpita. Kwa hiyo alhamdulillah, furaha yetu sio mimi, yeyote utakayemuuliza kuhusiana na siku ya leo atakwambia hana furaha yake isiyokuwa na kifani, kwa sababu tunakumbuka mbali, tunakumbuka tumeletwa na wazazi wetu tukiwa wadogo, tunakula uono, tunafanya hivi, tunacheza. Sasa mpaka leo tukiwa wakubwa, tuna familia, tuna watoto. Kwa hiyo alhamdulillah tunakutana na watu ambao tumeachana pengine miaka mingi, kuna watu tulikuwa tunasoma wote, wengine tulikuwa tunaishi majirani, kuna miaka na katika hatujaonana. Ukija hapo unapata baada ya kukutana na ndugu zako ambao mmekutana utotoni, wakati mwingine mmesoma darasa moja, mlikuwa mkicheza wote. Kwa hiyo furaha inakuwa inazidi sana.
Asante sana na endelea kufurahia siku hii ya leo.
Asante.
Wageni wako wengi na bado tunaendelea kuletea watu mbalimbali ambao wataeleza furaha yao ya kuwa hapa siku ya leo. Tunakumbusha leo ni kilele cha Maarifi. Ikiwa umekosa basi fuatilia kupitia mitandao yetu, tuko live. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Ni furaha kubwa kukuona ukiwa tazama kidogo kule watu wakuone. Umepata nafasi ya kushiriki sherehe hizi. Kwa faida ya wanaotufuatilia, waeleze majina yako na wapi unatokea.
Majina yangu naitwa Muharram Ali Sembuli, natokea Handeni.
Sawa sawa.
Naam.
Bila shaka ni shehe wa kata ya Handeni.
Naam, naam.
Alhamdulillah. Ni mara ya ngapi unapata nafasi ya kushiriki sherehe hizi tukufu za Maarifi Day kwa mwaka ambayo unapata kuja hapa?
Mimi miaka yote ambayo tayari niisha kuwepo chuoni na baada ya kuondoka, basi miaka yote sikuacha kuja katika sherehe hizi.
Kwa faida ya wasiofahamu, ulimaliza chuo mwaka gani?
Hapa nilimaliza mwaka 2000 Shamsul Maarif.
Pale Shams Maarif. Sawa sawa.
Nilianzia Tamta, alafu baadaye tukenda Majengo na tukenda pale Duga.
Furaha yako ya kupata nafasi ya kushiriki na watu wengi ambao ulipotezana nao, leo mmekutana, mlisoma pamoja. Hebu eleza ni kitu gani ambacho unakumbuka hasa na kinakupa furaha kwa siku hii ya leo?
Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu katika hadhara hizi kwanza watu tunazidi kupata faida, lakini pia ule udugu wetu unakuwa haupotei. Kuna watu ambao walisoma wakati wetu na kuna ambao walisoma wakati sisi tushaondoka. Kwa hiyo tunapokuja tunakutana wale ambao tulikuwepo na wale ambao hawakuwepo kwenye wakati huu. Kwa hiyo wote tunakutana. Kwa hiyo furaha inazidi kuongezeka kwa sababu sisi sote sasa ni ndugu moja. Kwa hiyo tunakuwa tunafurahia elimu na hatimaye kuendeleza udugu wetu.
Asante Shekhe wa kata, naendelea kwa nasi. Nilikuwa naye Shekhe wa kata ya Handeni ambaye ni mmoja katika watu waliopata elimu Shamsul Maarifi na alihitimu mwaka 2000 ni baada ya kutoka Tamta ambapo Shamsul Maarifi ilikuwa imeanzishwa kwenye kama mwaka mmoja. Endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho matangazo haya, tutakuletea watu mbalimbali uzungumze nao, lakini matukio yote yatakuwa mubashara kabisa kupitia mitandao yetu ya kijamii. Wako Hassan Makanya nyuma ya kamera, ni crew ya Khairiyya TV na Jua la Elimu. Endelea kuwa nasi, asante. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Huko umependeza na Maarifi Day. Waeleze watu furaha yako, lakini kabla ya hapo ambie majina na pale unapotokea.
Asante. Kwa majina naitwa Ustadhi Mahamudu Ali Nkusa, ninatokea katika jiji la Dodoma. Natokea katika jiji la Dodoma na tumekuja hapa kwetu Tanga kwa ajili ya kuja kuadhimisha elimu.
Watu wamekuja Maarifi, wengine kama wanafunzi, wengine kama wapenzi wa Mtume, wengine wapenzi wa Sheikh Samiri Sadiki, wengine wana ndugu zao. Wao wamekuja kwa cheo kipi hasa kwenye sherehe zetu tukufu za Maarifi?
Allahu Akbar. Mimi nimekuja kwanza ni mwanafunzi ambaye nimetahasisi na nimesoma pale Shamsul Maarif. Kwa hivyo nimeitika wito wa mudiri wetu Sheikh Samiri kwa ajili ya kuja kuhudhuria na kuungana na wanafunzi wenzangu ambao tumetoka katika chuo chetu cha Maahadu Shamsul Maarif, lakini pia kutekeleza jukumu la kumuitika mudiri wetu. Hilo ndio jambo kubwa, kwa sababu mudiri akituita hili linakuwa ni wajibu kwetu na lazima kwetu kufika katika jambo lolote lile. Achilia hata hili na mengine pia tunafika katika shughuli mbalimbali pale makao makuu.
Wape salamu wana Maarifi ambao wameshindwa kufika kwa dharura mbalimbali siku ya leo.
Kwa kweli niseme wamekosa ladha na mambo mazuri mengi sana sana.
Kwa hivyo mtazamaji ambaye anatutizama, maana tuko live eh? Wale ambao wanatutizama, wale wenzetu wakazi wa Dodoma, miji mbalimbali, kwa kweli tunawasii, kama umekosa safari hii kuja, basi ukija ukisikia wito safari nyingine njoo.
Asante.
Zipo faida kubwa ambazo unaweza ukazipata, kwa sababu kuna mashehe, walimu mbalimbali wanafikisha elimu zao, wanawakumbusha watu na watu tunaondoka na ujumbe mbalimbali.
Endelea kufurahia siku yako ya leo.
Nampongeza rafiki yangu sana Msele.
Mselem, kameramani makini.
Asante sana na Mungu amjalie.
Allahumma amina. Tunaendelea kuletea watu mbalimbali. Huyo ni mgeni wetu kutokea Dodoma, amekuja hapa kama mwanafunzi, lakini watu walioitikia wito wa mudiri wa kiongozi. Ukiitwa na kiongozi wako, basi una wajibu kwenda kumsikiliza, na watu wamefuata wito wao. Endelea kuandamana nami nikuletee karibu mazuri. Asante. Mzee tukufu, mzee, salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watokea wapi?
Mimi bwana natokea Soni Lushoto kule.
Lushoto. Hebu waambie wale ambao hawakufahamu majina yako kamili.
Mimi kwa jina naitwa Hassan bin Uthmani Shekiangio. Moja ya watu ambao wanajifunza katika hii taasisi ya Shamsul Maarif Islamia, ambao tunashiriki katika majukumu mbalimbali kwa ajili ya kueneza Uislamu, kwa ajili ya kuisomea dini ya Uislamu wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tunawaalika wenzetu ambao tuko pembeni kusogea karibu. Leo ni siku ya dhafa, leo ni siku ya kushereka, kufurahika mazazi ya Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na vile ni siku maalumu kwa ajili ya kuelimisha elimu ya Kiislamu.
Asante, naendelea kushereheka na watu wengine. Endelea kuandamana nami kwa matukio haya ya moja kwa moja kutokea hapa katika msikiti wa Madina ambapo zafa yetu inaanza na itakwenda moja kwa moja kupita mitaa mbalimbali na mwisho utafikia Shamsul Maarifi, ambapo baada ya hapo matukio mengine yatakujia kupitia Jua la Elimu TV na Khairia TV na mitandao mingine ya kijamii ikiwemo Shamsul Maarif Online TV.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Hongera sana, umependeza kweli kweli kwa ajili ya Mtume Muhammad.
Ni kweli bwana, mimi ni mwanatwarika, lazima nimpende Muhammad.
Ndio. Allahu Akbar.
Naam, niambie.
Tupe siri ya hizi tasbihi ambazo umezivaa hapa.
Hizi hapa ni ishara kwamba mimi ni mwanatwarika Qadiria Jailania Razakia.
Ndio.
Hii asili ya tasbihi ni asili ya twarika yetu, na tasbihi kazi yake ni kumsabihi Mungu.
Sawa sawa.
Ukiwa nayo inakushawishi kumtaja Mungu.
Sawa sawa.
Kwa hiyo mimi kishawishi changu ni kumtaja Mungu.
Na mimi mtangazaji ningesema unipe zawadi moja utanipatia?
Labda hizi zinajaza zitoke kwenye mwili, zimetoa jaza.
Zimepewa jaza. Hebu tupe siri ya ijaza.
Ijaza bwana ni imani imejazwa kwenye moyo. Sasa hii haiwezi kumpa mtu. Hii ni ya kwangu.
Nafasi ya kushiriki sherehe za Maarifi umezipata mara ngapi mpaka sasa?
Mimi hapa tokea Maarifi Day ianzishwe mpaka sasa sijakosa hata moja.
Ndio.
Yaani kuanzia imeanza mwaka sijui 2007 mpaka leo mimi niko hapa.
Tukiacha mbali na ijaza ulizopata kwa wazee, je, Sheikh Muhammad Bakari muasisi wa Shamsul Maarifi asikupa ijaza yoyote katika maisha yako?
Mimi kwanza nilisoma Tamta mwaka 1973. Kwa hiyo wakati huo Muhammad Bakari alikuwa kijana, lakini alikuwa bado ni naibu mudiru. Kwa hiyo nilimuona mpaka hata anakufa tumemzika. Na hata na mwanangu amesoma pale Shamsi Maarifa, anaitwa Ansari bin Muhammad.
Sawa sawa. Allahu Akbar.
Naam.
Hiyo ni ijaza tosha.
Ijaza tosha, kama mwanangu amemsomesha sijaza.
Ni ijaza.
Naam.
Endelea kushereheka na wengine, tuko pamoja.
Na mimi nimefurahi bwana. Wewe unaitwa nani bwana?
Ndio. Mimi naitwa Hassan Makanya, ni mwandishi wa Khairia TV na Jua la Elimu TV, na nyuma ya kamera yuko kakaangu Mselem akitokea Jua la Elimu TV na kaka yangu Abubakar Tandiko anatokea Khairia Online TV.
Ndio. Mashallah.
Sisi ni wakazi wa Tanga na Dar es Salaam.
Na yule bwana ananijua, alinipokea Tamta yule.
Yule Mselem eh?
Yule Mselemu alipokea begi langu pale Tamta akalihifadhi. Kwa hiyo najulikana bwana.
Okay. Allahu Akbar.
Allahu Akbar.
Asante sana.
Haya, na mimi nashukuru.
Shukrani. Ndio kameramani wangu hapo Mselemu anajulikana na dunia nzima. Mwenyezi Mungu amuhifadhi na amjalie kheri. Mzee wetu ameeleza mambo mengi sana mazuri. Endelea kuwa nasi mtazamaji wetu, kuna mambo mazuri sana Maarifi tofauti na miaka mingine. Hassan Makanya na crew nzima tunakuletea habari karibu yako. Asante. Na watu wa Twarika, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi taala wabarakatuh.
Hongera na pole kwa harakati nzuri kama hizi.
Naam, alhamdulillah, tushukuru.
Ndio.
Leo ni maulidi yetu ya Shams Maarif 2026.
Ndio. Ndio. Sawa.
Twaomba iwe salama kwa baraka zake Sheikh Abdul Qadir Jilani na kumwombea rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan. Mwenyezi Mungu ampe kheri, amkinge na shari, ampe afya ya kuiendesha nchi yetu ya Tanzania kwa amini, pamoja na mudiri wetu Samiri Sadiki.
Mwenyezi Mungu ampe afya njema pamoja na naibu mudiri na shehe wetu Abdul Qadir Jailani. Kwa hiyo alhamdulillah twashukuru kwa hilo.
Kwa faida ya wanaotufuatilia, hebu waambie majina yako na unatokea wapi?
Naam, mimi hapa naitwa Ali Salim Mahimbo nikiwa wilaya ya Muheza mkoa wa Tanga. Jina maarufu naitwa Ali Majini.
Almajini.
Naam, naam.
Hebu tupe siri kidogo ya hilo jina la Almajini.
Naam. Hili jina la Majini maana yake maruhani nao pia ni wacha Mungu vile vile, wanaijua Qur'ani na haswa mambo ya Kadiria. Yote pia ni watu wa kutaka amani. Ndio maana kuitwa Ali Majini.
Ikiwa mtu anahitaji kupata twarika hii kwenye jambo lake, anatakiwa afate vigezo gani ili aweze kuipata?
Aha. Kwanza ajue kalima ya la ilaha illallah Muhammad Rasulullah. Hiyo ndiyo kubwa, na kulinda udhu wake, basi twarika itambeba na itamlea na itamlinda kila na maasi.
Sawa sawa.
Inshallah.
Mna boarding ambayo mnasomesha vijana ama markaz maalum?
Markazi hapo kama Shamsi Maarif, pana markazi ya twarika aliyoacha mwenyewe muasisi Bwana Mohamed Bakari Al-Burhani, akiwa mudiri wetu sasa hivi ni Samiri, kwa bado inaendelea twarika kama kawaida vile vile. Naam, inshallah.
Basi endelea kushereheka kama kawaida. Asante sana. Haya, tunaendelea kuletea mazuri kabisa, endelea kuwa nasi mwanzo mpaka mwisho. Wa alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Bila shaka tumepata nafasi tena mara nyingine, mwaka jana tulikuwa pamoja.
Taib.
Kwa faida, hebu tueleze majina yako tena na unakotokea.
Mimi kwa jina naitwa Khalifa Adamu, natokea Singida Manispaa.
Singida Manispaa.
Naam.
Furaha yako ya kuwa hapa siku ya leo?
Leo furaha ni kubwa katika kuadhimisha zafa ambayo ni utukufu wake katika upande wa elimu. Siku leo tumani ni furaha kubwa juu ya mashekhe zetu waliotuwekea kwa sisi mambo ya dini ya elimu ya hasasa Sheikh Muhammad bin Ayubu, Sheikh Muhammad Abubakar Burhani, na makamu ambaye ameshikilia sasa hivi ni Sheikh Sadiq, Sheikh Samir bin Sadiq. Tuna furaha sana kubwa sana siku ya leo kwa utukufu ambao tunaadhimisha hasa hasa zafa ambaye sisi Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa tueleze, umefika hapa una siku ya ngapi mpaka leo?
Leo nina siku kama ya tano.
Tangia umekuja.
Tangu nije niko siku ya tano hapa.
Basi tunakuruhusu endelee na zafa kama kawaida.
Mungu abariki sana.
Asante sana.
Shukrani sana.
Namshukuru Allah, sijui nanyi huku.
Kwa faida ya watazamaji, hebu waeleze majina yako.
Kwa jina naitwa Muhammad bin Abbas, natokea Dar es Salaam, Zawia ya Ahbabi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, chini ya Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago.
Sawa sawa. Watu wa Baba Rasuli hapa wamefika kama wangapi mpaka sasa?
Kwa hakika mimi ndio nafika hapa katika viwanja hivi, sijakuwa na hakika ya idadi yao, lakini hapana shaka kwa sababu shughuli hii ni yao, huko walipo watakuwa ni wengi mno, na inshallah panapo majaliwa utalishuhudia hilo wakati taratibu za safa zitakapokuwa tayari inshallah.
Sawa sawa. Unaweza kututhibitishia kitu kimoja? Watu wanasema Sheikh Samiri ambaye ni mudhiri wetu wa Maarifi na Sheikh Yusuf Kidago ambaye ni mudhiri wa Hababa Rasul wamekuwa na ukaribu mkubwa sana ambao watu wengi wanaofurahia na kuupenda. Wewe kama mwana Baba Rasuli hili unalizungumzia vipi?
Ni hakika walisemalo ndilo, fungamano la Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago pamoja na mudiri Sheikh Samir bin Siddiq ni mkubwa mno, fungamano ambalo ndani yake kuna mahaba na mawadda kwa ajili ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na kwa hakika kwa sababu mimi ni mwanafunzi wa Ahbabi Rasuli chini ya kiongozi wa Ahbabi Rasuli Sheikh Yusuf bin Muhammad Kidago, na kuwa shahidi namba moja wa hilo la ukaribu na usahibu na upamoja wa masheikh hawa wawili.
Inshallah kama ndio umeingia tukuache uendelee na harakati za Zafa.
Shukran sana pamoja nani.
Asante. Rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Vipi hali yako na unatokea wapi?
Mimi natokea Same Kilimanjaro.
Same Kilimanjaro.
Naam.
Hii sura kama nishakuiona sehemu.
Sehemu gani?
Huko kwa Same Kilimanjaro.
Inawezekana.
Karibu sana. Furaha yako ya kuwa hapa siku ya leo.
Furaha yangu ni kubwa sana kwa sababu tumekuja kwenye jambo kubwa, jambo tukufu la kuadhimisha ilmu, kumtukuza Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sasa nafikiri tulisahau jina kama sikosei.
Naam.
Hebu waambie watu wetu jina lako nini?
Mimi naitwa Abdullah Ramadhan Hassan.
Abdullahi Ramadhani Hassan.
Naam.
Same Kilimanjaro, umekuja peke yako au umekuja na jeshi la watu kwa ajili ya Mtume Muhammad na Sheikh Muhammad Abubakar al-Burhan na Sheikh Samiri Siddiq?
Sisi tumekuja group, tuko wengi.
Mpo wengi kama Costa hivi.
Tuko wengi.
Mashaallah.
Naam.
Na mpo hapa siku ya ngapi au ndo mmeingia leo?
Tumekuja hapa, tupo hapa siku ya tatu leo.
Siku ya tatu.
Naam.
Karibu, endelea na shughuli zetu. Asante sana.
Mzee wangu, asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Majina yako unaitwa nani?
Mimi naitwa Isa Rajabu Kusaga.
Isa Rajabu Kusaga.
Kusaga. Kusaga.
Wewe unatokea wapi mzee wangu?
Natokea Malindi Mlalo.
Malindi Mlalo. Mzee, una muda gani unapata nafasi ya kushiriki shughuli hizi
Mimi? Mimi nimezaliwa ikiwa baba yangu wale tuseme wale ni kwamba sisi sasa tumezaliwa katika Uislamu.
katika Uislamu?
Lakini sasa bahati mbaya hata kusoma nimesoma kwenye misheni. Sasa na wakati ule unalazimishwa uingie kwenye sehemu za misheni.
Au ulikuwa unaingia kwenye Ukristo
Uingie Ukristo usome.
lakini haukuingia huko, ukatoka
Hapana, hapana. Hata huyo babangu hakukubali.
au kubali? Ilikuwaje mpaka ukaijua Shams Maarif? Ulijuaje Shams Maarif?
Mimi mnamfahamu Rashidi Babu?
Rashidi Babu? Bila shaka.
Sasa yule ni mtoto wangu wa kaka.
Okay.
Kwa hiyo hatukuachana na dini tangu wakati huo.
Kwa hiyo ndo alikujulisha ukaja huku Maarifi
Na mtoto pale hata sasa.
mpaka sasa hivi eh? Na umekuja una siku ngapi leo?
Na siku ya nimekuja Jumanne nilikuwa Majani Mapana.
Majani Mapana. Ulitoka Mapana ukaunganisha huku. Okay, sawa sawa.
Ndio.
Basi mzee wetu endelea kushereheka na wengine. Asante sana.
Hivi mmefuata tu niangalie sherehe inavyokwenda.
Basi tuko pamoja. Shukrani.
Ndio.
Haya, mzee wetu anatokea Lushoto, lakini alikuja akawa yuko Majani Mapana, kulikuwa na jambo akaona hawezi kuondoka mpaka ashiriki jambo la Shams Maarif. Ana historia ndefu sana, kwa sababu ya muda hatuwezi kuichukua, lakini tuzingatie hayo kwamba ni mpenzi wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Allahu alaihi wasallam.
Asante sana. Asalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Mzee wetu unatokea wapi?
Mimi natokea Lushoto Ziga.
Lushoto Ziga. Nilifahamu tu mzee wangu ni wa Lushoto. Vipi, tuwatajie jina lako na wewe umekuja Shams Maarif, lakini waambie umefata hasa nini, yani wewe una asili gani hapa, lakini waambie majina yako kwanza.
Mimi kwa jina mimi ni Hasani Hemedi Sabuni, ni mtu maarufu katika hapa Shamsul Maarif.
Nakusaidia kushika. Ndio. Ni mtu maarufu wewe.
Mimi hapa na wadogo zangu wanasoma hapa, nao mwaka kama wa 8 hivi naendelea kuja katika hadhara hii hapa.
Ndio.
Kwa Mungu aendelee kunijalia mwakani tena nije na watoto na waliosoma wengine wamemaliza wako kwenye vyuo vyao na wengine hapa bado wanaendelea kusoma. Kwa hiyo naomba Mwenyezi Mungu anijalie hadhara hii nsikose. Pia nawashukuru wenzangu kutoka ITV kupata nafasi hii.
Asante, naendelea kuwa nasi. Haya. Anashukuru ndugu zake kutokea ITV kwa kupata nafasi hii. Shukran ITV, asanteni sana. Tuko hapa Khairia TV, Jua la Elimu TV na Shams Maarif TV. Tueleze furaha yako ya kuwa hapa siku ya leo.
Furaha yangu ni kubwa, wala sina msamiati mzuri unaweza kutosha kuelezea furaha nilionayo, na hasa pale ambapo tunaposherehekea utukufu wa aya ya kwanza iliyoshuka kwa Mtume inayosema iqraa, kwa maana ya kwamba tunasherehekea ilmu hiyo ambayo Mwenyezi Mungu alomwambia Mtume swalla sallam aisome, asome. Lakini si hivyo tu, bali tunasherehekea ilmu ambayo ndio utukufu wa mwanadamu, kama alivyosema mwenyewe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani kwamba Ar-Rahman allama al-Qur'an khalaqa al-insan allamahu al-bayan. Kwa hivyo aya zote hizi ukizikusanya, basi lazima kwa sisi Waislamu elimu tuitukuze, tuisherehekee, bali tuifurahikie. Lakini si hivyo tu, bali tuwapende wenye ilmu, tuwapende mashehe zetu, tuwaenzi, tuwaheshimu mashehe zetu, kwa sababu mwanadamu bila ya ilmu huyo si mwanadamu, ni kivuli cha mwanadamu. Hakuna tofauti ya yeye na aliyoko kaburini. Mwanadamu amekuwa mwanadamu kwa sababu ya ilmu. Leo tunao maswahaba yauma nahara, laila nahara tunawataja, usiku na mchana tunawataja, washakufa miaka wala hatukuwaona, lakini tunawataja kwa sababu ya ilmu waliokuwa nayo ambao wametuachia kama hazina. Lakini si maswahaba tu, bali leo tuna watu, mfano hata katika elimu ya kidunia kuna mtu anaitwa Shaaban Robert, kuna mtu anaitwa,
Sawa sawa. Shaaban Robert.
kuna kina Shaaban Robert wangapi tofauti na yeye.
Ambao walokufa lakini hakuna anayewataja. Lakini Shaaban Robert huu anayetajwa kila siku mashuleni, katika vyuo na kadhalika, anatajwa kwa sababu anacho kitu ambacho kimemfanya abakie kuwa hai katika jamii yake, ambacho ni ilmu. Kwa hivyo tuna kila sababu ya kusherehekea ilmu. Shukran.
Asante, endelea kuwa nasi. Tulikuwa na kadhi wa mkoa wa Arusha ambaye ni moja ya watu muhimu sana Maarifi. Kwanza mtoto wake ambao ni Hassan Kiungiza alimuoa mtoto wa Sheikh Muhammad Bakar Al-Burhan. Familia ni kubwa, lakini pia amekuja kwa sababu ni moja ya mazao ya Shamsul Maarifi. Endelea kuwa nasi.
Alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Pole na hongera kwa kuwa hapa siku ya leo.
Alhamdulillah, mshukuru Mwenyezi Mungu.
Kwa faida ya watazamaji, waeleze majina yako na unakotokea.
Mimi naitwa Ahmad Barakat kutoka Shamsul Maarif,
Ndio. Makao makuu.
makao makuu.
Na uko pale pale.
Niko pale pale.
Waeleze watu furaha yako ya kuwa hapa siku ya leo.
Furaha yangu leo ni kumalizia kilele cha Maarif Day insha Allah.
Sawa.
Na Mungu Mwenyezi Mungu atujalie tukamilishe kwa amani insha Allah.
Wape salamu ambao hawajafanikiwa kufika siku ya leo kwa dharura mbalimbali.
Ba tuombea Mungu mwakani wafike insha Allah.
Allahumma amin.
Amin insha Allah.
Karibu sana.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Asante. Na vipi hali na maendeleo?
Khairi, alhamdulillah.
Natumai leo umekutana na Khairiyya Online TV pamoja na Jua la Elimu TV na wengine.
Shukuru. Nashukuru sana.
Pole kwa uchovu wa safari na hongera kwa kufika siku ya leo.
Asante sana, nashukuru sana.
Tueleze furaha yako ya kuwa hapa siku ya leo.
Furaha kubwa sana, furaha kubwa sana. Najihisi kama vile tayari milango ya pepo inafunguka kupitia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Sheikh, basi mbali na hadhara nyingine, hadhara ya Maarifi na nyingine, unaziona utofauti wake kwa kiasi gani?
Kuna utofauti mkubwa, kuna utofauti mkubwa, nidhamu, mipangilio, minkablu, katikati na mwishoni. Ni hadhara ambazo watu wanakaa kupanga, haziji tu, watu wanakaa tuanze moja, mbili, tatu. Nampongeza sana mudiru Sheikh Samir Siddiq pamoja na wasaidizi wake wote na wazee wa Shamsul Maarif, na hii ni kuonesha kwamba ni mipango ambayo tokea asli, asluha thabitun wa far'uha fi samaa, tokea muasisi mwenyewe Sheikh Muhammad bin Ayub rahmatullahi alayhi, na wao wanafuata sanadi silsila ile ile kuonesha kwamba majambo haya yanakwenda katika system iliyokuwa sahihi.
Unawaambiaje watu wa Maarifi katika kuyaenzi mambo haya matukufu na kuyadumisha?
Kwanza niwatie nguvu kwa sababu nimepata mafunzo makubwa sana ambayo hayapatikani katika madrasa nyingine. Madrasa nyingine wanafunzi wakishamaliza wameondoka, hawakumbuki tena kurudi. Lakini katika madrasa ya Shamsul Maarif na hizi zote za Tanga unakuta kwamba wanafunzi wanarudisha kheri, wanarudisha thamani katika zile madrasa ambazo zilizowasomesha. Kwa ilivyo hapa, manake kuna wanafunzi mababu, mababa, mababa hivi sasa, wanafunzi wa hivi sasa, wote wamerudi kuunganisha nguvu moja kuhakikisha kwamba Shamsul Maarif inabakia katika hali yake ile ile aliyoacha Sheikh Muhammad Bakari rahmatullahi alayhi, na hili ni jambo zuri ambalo linatakiwa kuendelezwa katika jamii ya Kiislamu.
Kwa kumalizia, matukio ya kielimu kama haya yana mchango gani kwenye jamii yetu iliyotuzunguka?
Serikali inajifunza, dunia inajifunza, na wapo wanaotaka kuiga wanashindwa, kwamba hili jambo wanalikuta linapatikana kwa watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu huku ni kuitukuza elimu. Watu wamesomeshwa, sasa wanapita ndani ya mitaa mbalimbali kuitukuza ile fadhila ya ilmu, fadhila ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Bila ya Mtume Muhammad haya tusingeweza kuyafanya.
Nimalizie jambo la mwisho, elimu na amani. Nchi yetu sasa hivi tunalilia amani yetu na kuwahamasisha watu kuitunza na kuidumisha amani. Matukio kama haya yana mchango gani kwenye kudumisha amani ya nchi yetu?
Hii ni kuonesha kwamba watu wa Mungu siku zote ni watu wa amani, kwa sababu sisi kama tungekuwa tuna viashiria vya uvunjifu wa amani, wale ndugu zetu waliokuja kutulinda wangetuzuia kwamba bana, sisi hatuwaruhusu kabisa. Lakini wanajua kabisa Waislamu swala la zafa, zafa ni maandamano, na hii nchi haikatazi maandamano, inakataza matukio yanayosababishwa na fujo za maandamano. Maandamano mangapi yamefanyika? Haya ni maandamano makubwa. Wiki iliyopita imemalizika Tamta Day, watu wamefanya maandamano makubwa, zafa ya Mtume, na hii leo serikali imekuja kutulinda. Kwa hiyo maana yake amani inayoonyeshwa na wanadini ndiyo amani sahihi ambayo Watanzania wanatakiwa kuiga. Kama tutadumisha katika staili hii, tuna uwezo wa kufanya jambo lolote katika nchi yetu kwa utulivu na amani. Kwa hiyo tunamuomba sana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala aendelee kwanza kumpa maono Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini na Rais wa Zanzibar tunawapongeza kwa maridhiano ambayo imeafikia kule jana na hata huku bara kwa baraka za Mtume. Basi tunataka pia yale maridhiano yafikiwe, haya maandamano yasambae kuanzia mtaa mpaka taifa, azagae Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Asante na tunashukuru kwa kujumuika nasi Jua Elimu na Khairia Online TV. Tuzidi kuwasiliana inshallah. Asante sana.
Barakallahu fik.
Ni baraka, ni baraka hizi shughuli za Kiislamu, ni shughuli kukichungwa ikhlasu, ni shughuli ambazo Mwenyezi Mungu anazitilia baraka. Tunaiona baraka kwa macho, na baraka ni aziadatu wanamau, ni kuzidi na kuongezeka. Kwa kila mwaka jambo hili linavyozidi na linavyoongezeka, twaiona maana halisi ya nini ya baraka. Sili tu ni shughuli zetu nyingi tunaziona hivyo, na Mwenyezi Mungu azidi kuzibarikia.
Amina inshallah. Mudhiri wa Baba Rasuli, umekuwa ni mmoja katika watu ambao hujawahi kukosa hadhara hii. Sambamba na baraka ambazo unaziona, ni siri gani unaweza kutudokezea wale ambao ni wavivu wavivu na sisi tuweze kuhamasishana kufika mara kwa mara?
Hizi mahala palipokuwa na dini ni muhimu kupafika mara kwa mara ili moyo kutengenezeka. Unajua moyo wajengeka kutokana na mazingira. Mazingira haya hata kusisemwe chochote inatosha kuwa ni nini? Ni elimu. Kwa hiyo tunasoma, twaonyeka, twawaidhika kwa mazingira kama haya.
Sheikh Muhammad Bakar Al-Burhan ambaye ni muasisi wa taasisi, ikiwa leo Mungu amemleta ghafla mara moja, jambo gani ambalo litamshangaza kwa haraka atakapoona mazingira kama haya?
Atafurahishwa na kazi yake aliyoiacha. Unajua ukifanya kazi alafu ukaona inaendelea, hakuna jambo linalofurahisha kama hilo. Atafurahi, atafurahi sana.
Sawa sawa. Baba Rasuli, kule mmekuja kama ugeni wa Costa ngapi kuja kushiriki na wana maarifa?
Nyingi, kwa sababu hapa ni nyumbani.
Sawa sawa. Sawa sawa.
Nyingi.
Asante sana na tukuache uendelee na harakati nyingine. Shukrani sana. Nilikuwa naye mudhiri wa Baba Rasuli Sheikh Yusuf Kidago ambaye amepata nafasi ya kuzungumza na sisi waandishi wa habari, lakini pia muda huu safari inaelekea kuanza. Kwa hiyo ni kuache uandamane na direkta wangu Jua la Elimu TV na Khairia uweze kupata mambo mazuri zaidi. Ulikuwa nami Hassan Makanya, asante.
Kikaa kiti cha huko.
Kidogo hapo msapite.
Kutoka
Vizuri na live yako. Uko vizuri na live yako.
Kutoka
Kamera za watu angalie. Channel ya mwalimu wetu. Channel ya shehe letu.